Asalamu alaikum ndugu waandishi wa habari, leo ni Novemba 20. Kwa jina naitwa Ruwaida Saleh Hassan, ni kaimu msemaji wa shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu amputee. Kama inavyojulikana, shirikisho la mpira wa miguu inajiandaa na michuano ya nchi 15 za Afrika ambayo ni CANAF, na Zanzibar tumepata nafasi hiyo ya kushiriki katika michuano hiyo, lakini licha ya yote hayo bado tuna changamoto nyingi ikiwemo nauli na vitu mbalimbali. Lakini kabla ya kuendelea mbele, kwamba tufahamu kwamba Zanzibar tumepangwa grupu B likiwa na timu kama Angola, Kenya, Rwanda pamoja na Zanzibar yenyewe. Lakini yote kwa yote mpaka sasa hivi hatuna udhamini wowote na hatuna uhakika wa kuwa safari hii kama tutakwenda ama hatutokwenda. Lakini kwa upande wa serikali tayari imeshatuchangia dola 3,000 za Kimarekani kwa ajili ya wanachama wa kupata wanachama wa Afrika, lakini bado tuna changamoto ya nauli. Kama itafika mpaka tarehe 23 kama hatujapata nauli, basi hatuna uhakika wa kushiriki michuano hiyo. Niwaombe tu Wazanzibari wa Tanzania waichangie timu yetu hii ili iweze kutoka hapa Zanzibar na kuelekea kule Tanzania bara kwa lengo la kushiriki mashindano haya ya Afrika ambayo inakuwa ni fursa kwa watu wenye ulemavu katika kutangaza vipaji vyao na kuonesha uwezo wao katika michezo. Na tufahamu kwamba timu ambazo zitakazofanya vizuri, zile timu 8 za juu zitaiwakilisha nchi husika katika kombe la dunia linalotarajiwa kufanyika mwaka 2022 kule Uturuki. Kwa hiyo hii ni nafasi ya sisi Wazanzibari kuitumia na ni tunu kubwa, tuichangie timu yetu kikubwa zaidi ili iweze kusafiri. Lakini yote kwa yote hatuna nauli, na mpaka hivi sasa naongea hatuna nauli, hatuna nauli.